Katika jina lako Yesu uketie pa juu palipa siri na patukuka mno. Nakushukuru Mungu ni mwaminifu, umekuwa pamoja nasi tangu ulipotupa kibali kuingia hemani mwako Baba. Sema Mungu, tumekuona katika kipindi cha nyimbo za tenzi, tumekuona katika kipindi cha sifa, tumekuona katika kipindi cha waimbaji Mfalme Mara. Sema tena tunajiendea kipindi cha neno lako la uzima. Baba, tunamweka mkononi mwako mtumishi wako Mfalme. Naomba Mungu mtumie kama chombo tu Baba. Najua mnenaji ni wewe Mfalme Mhale. Naomba upande maneno yako kinywani mwake Baba. Naomba upande tafasiri yako kinywani mwako Baba. Maana wewe Roho Mtakatifu ni mwalimu. Katufundisha Baba kupitia mtumishi wako Baba. Katubadilisha kupitia mtumishi wako Mfalme. Neno lako litakalo kunenwa Bwana likapenya masikioni mwetu Baba. Likapenya kwa masikio ya kimwili na kiroho Mfalme Mhale. Inasimama kinyume na kila roho za kuzimu, roho za mapepo na majini, roho za kuondoa neno lako masikioni mwa watu. Inazikemea kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Maana imeandikwa watashindana lakini watashinda Baba. Maana upo wewe Mungu tuokoaye na ututeteaye. Nakushukuru wewe ni mwaminifu. Asante kwa neema yako, asante kwa uwezo wako Baba. Tawala juu ya ibada hii, tawala kwa kila mmoja mmoja Baba. Fungua masikio ya kiroho na kimwili pia Bwana. Neno lako tukalisikia sasa mapenzi yako, tukaifanyie kazi nilisikia hapo. Nakushukuru wewe ni mwaminifu. Natenda sasa na mapenzi yako Mfalme, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu aliye hai. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Niongeze kidogo maiki. Haleluya. Uhimidiwe Yesu. Naomba nikamatie maana ni kinanda pale. Ikiwezekana waimbaji wawili watatu ni sawa tu. Haleluya. Ninamshukuru Mungu tena kwa leo. Tumekutana. Najua tu wazima kabisa. Amen. Haleluya. Sijajua ni nini ambacho watu kinawasukuma wapole wa kimya. Sijajua si ndo hali ya utakatifu, mimi sielewi. Kama ndivyo basi sawa. Hebu naomba kanisa wote tusimame kwanza. Simama hapo hapo ulipo. Nikipata wawili watatu sawa. Uhimidiwe Yesu, uhimidiwe, uhimidiwe Yesu, uhimidiwe, haleluya.
Uhimidiwe Yesu, uhimidiwe, uhimidiwe Yesu, uhimidiwe, haleluya.
Uhimidiwe Yesu, uhimidiwe, uhimidiwe Yesu, uhimidiwe, haleluya. Matendo yako ya ajabu yanatosha Mungu wewe, baraka zako za ajabu zinatosha Mungu wangu. Uhimidiwe, ubarikiwe, twakuabudu Mungu wewe. Uhimidiwe, ubarikiwe, twakuabudu Mungu wewe. Uhimidiwe Yesu, uhimidiwe, uhimidiwe Yesu, uhimidiwe, twakuabudu Mungu wewe. Uhimidiwe, ubarikiwe, twakuabudu Mungu wewe. Uhimidiwe Yesu, haleluya. Baraka zako za ajabu zinatisha Mungu wewe, matendo yako ya ajabu yanatosha Mungu wangu. Uhimidiwe, ubarikiwe, twakuabudu Mungu wewe. Uhimidiwe, ubarikiwe, twakuabudu Mungu wewe. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Basi naomba tukae tutulie. Nina imani. Haleluya. Nina imani u mzima kabisa. Ila kitu ambacho nataka ni kitu kimoja tu. Uondoke kula ambako uliko, uingie nyumbani mwa Bwana, ili ufahamu na uelewe kwamba ni kipi Bwana anachotaka leo kuongea na wewe kupitia kinywa cha mtumishi wake. Amen. Tatizo la watu huwa kuna changamoto moja. Kuna mtu anaweza akawa yupo hapa lakini hayupo hapa. Si mnanielewa vizuri?
Anaweza akawa hapa lakini hayupo. Sasa hiyo ni changamoto. Kukua kiroho huwa ni vigumu sana. Mtu wa namna hii kukua kiroho huwa ni kitu kigumu sana kwake. Maanake kila itwapo leo anabaki yupo pale pale. Ikiwezekana kabisa kidogo. Kila itwapo leo anabaki yupo pale pale kwa sababu ya ibada ya mazoea. Ukiwa na mazoea na ibada ni hatari katika maisha yako. Ni hatari. Ni hatari kwa sababu gani? Huwezi ukauona ufalme wa Mungu kama bado na mazoea na ibada. Kama una mpango wa kwenda kwa Baba, lazima utengeneze mahusiano vizuri na Mungu wako wakati wa ibada. Kama una mpango wa kwenda kwa Baba kula ambako alikutuandalia watakatifu wako, kama una mpango wa kwenda katika uzima wa milele, lazima ujitahidi kutengeneza mahusiano vizuri ya ibada yako na Mungu wako. Hapo ndipo utakapouona uzima wa milele. Haleluya. Nina imani ninaongea na wanakanisa wa mahala pamoja, kanisa letu zuri la TH. Lakini pia nina imani ninaongea na Watanzania wanaoendelea kutufuatilia katika channel yetu. Na nina imani pia ninaongea leo tena na dunia. Haleluya. Kwa hiyo ninawakaribisha watu wote mliopo katika nyumba ya Bwana na pia na wale ambao mnaendelea kutufuatilia katika channel yetu, nawakaribisha katika neno hili. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana.